Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Beatrice Modest Kesi, ni mkuu wa Hifadhi ya Taifa Tarangire. Mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza 2024 tulikamata, askari wa Hifadhi ya Taifa Tarangire walikamata jumla ya mifugo 830, na kati ya hiyo 168 ilikuwa ni ng'ombe na mbuzi walikuwa 280 na kondoo 382. Na hiyo mifugo kwa ujumla ilikamatwa ndani ya Hifadhi ya Taifa Tarangire ikilishwa kinyume na sheria. Kwa hiyo tuliwakamata na wahusika ambao walikuwa wanalisha ndani ya hifadhi tuliwapeleka kituo cha polisi cha Babati kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria. Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametumia busara na maelekezo ambayo pia yametolewa na viongozi, na mifugo hii imeachiwa. Na kuachiwa kwa mifugo hii sio kwamba ndio hifadhi itaonekana kuwa ni shamba la bibi. Hapana. Mifugo imeachiwa, lakini pia wananchi wameelekezwa na wamepewa maelekezo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wazingatie sheria. Kwa hiyo sisi kama Hifadhi za Taifa Tanzania kupitia Hifadhi ya Taifa Tarangire tutaendelea kusimamia sheria na taratibu. Kwa hiyo tunawaasa wananchi nao pia wazingatie sheria. Tumelima mipaka, alama ya mipaka ipo inaonekana. Tumeweka beacon, lakini pia tumelima mpaka unaonekana. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wote wa sehemu hii ya Kimotorok, lakini pia na maeneo mengine wazingatie sheria na mipaka hii ya hifadhi kama viongozi walivyoelekeza leo. Kwa hiyo mimi naamini tutapata ushirikiano wa karibu kwa viongozi pia wa ngazi ya kijiji na ngazi nyingine za tarafa, lakini pia na ngazi ya kata katika kuhakikisha tunasimamia Hifadhi ya Taifa Tarangire. Sote tunajua Hifadhi ya Taifa Tarangire ni ya muhimu, ni hifadhi ya tatu kwa mapato. Kwa hiyo sote tunapaswa kuilinda hii hifadhi.